Mambo vipi? Sasa karibu leo tena kwenye kipengele kingine hapa tunakiita TBT, yani Throwback Thursday, ambapo niko na rafiki zangu hapa tunapiga na story kuhusiana na mambo kadha kadha waliopitia huko nyuma, matukio mengi ambayo hawawezi kusahau. Niko na Yohana hapa pamoja na bwana Edgar. Nianza na Edgar, ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau?
Tukio ambalo siwezi kulisahau brother, way back ni tukio liliwahi kunikuta nikiwa shule, enzi hizo nasoma. So kipindi kile nasoma, nilipofika form 1 nikakutana na mwanamke ambaye alitokea kunielewa, afu alikuwa yupo kwenye peak ambaye alikuwa anapendwa sana, afu ni maarufu.
Shuleni hapo.
Mhm.
Tayari kuwepo form 1 au?
Alikuwa form 3. So amenitangulia
Ah, kwa hiyo ulikuwa mkutangulia darasa?
Wewe form 1 au?
madarasa. Eh.
Bana.
Tulipofika form 2 hapo form 4 ndo katokeaga sasa changamoto, wale wa mabraza wakubwa kwa ambao kwa wanampenda wakani wamenipangia kesi kwamba huyu dogo tutamfanyia tukio.
Mm. Eh.
So siku tunatembea tunaenda, rafiki yangu ambaye anaitwa Last Born sasa hivi ni mtu wa uuzaji wa nguo, yeye akawa amemchukulia ndalo yule mwanamke.
Mm. Eh.
Kwa mimi nikampa ndalo yangu akawa anavaa, natembea mguu mmoja peku.
Mm.
So tulipofika kule wale brother wakachukua kama kesi, kwa nini umemchukulia kiatu? Akatutukana.
Lakini nyinyi mlikuwa mnafanya utani.
Ilikuwa ni utani tu yeye na yule mwanamke na rafiki yangu.
Ah, hapo sawa.
Sasa yule binti mlikuwa mnatoka naye mtaa mmoja au?
Kwa hiyo ni mtaa mmoja.
Kwa mlikuwa mnafahamiana?
Kimtamtaa sikuwahi kumfahamu kwa sababu nilikuwa sio mtu wa nje sana. Nilianza kumfahamia shuleni nikaja kugundua tunaishi naye mtaa mmoja.
Sasa ilikuwaje nawe ukavutiwa naye?
Ah.
Lakini yuko form 3, wewe form 1.
Au ni amesema alimpenda, si ndio?
Yeah.
Na wewe ulimpenda, si?
Haya.
Na mimi nikampenda kwa sababu alikuwa yupo anakidhi vigezo.
Ah,
Yaani mzuri.
Mm.
ni hatari.
Tupe hapo mwisho mwisho sasa hapo ikaaje?
Mwisho mwisho ndo pale ukatokea ugomvi pale, akawa ametuataki kwa kututukana wale jamaa, na wale jamaa walikuwa na smoke na wauni.
Mm.
So ikawa mihadarati.
Wanavuta yani bangi.
Smoke.
Asifiche sana, si ndio?
Kwa hiyo walinipiga ngumi na mimi ule ugomvi niliuchukua kama mimi kwa sababu rafiki yangu alikuwa anamwataki sana, kwa hiyo nikauchukua mimi, kwa hiyo walinipiga na wakanichukua wakanipeleka nyuma.
Eh. Mm.
Niliinuka kugombana naye, lakini baadaye wakanichukua wakanipeleka nyuma, njoo kama unaweza. Kwa hiyo kule alikuwa na bisibisi na nini, lakini walinipiga ngumi.
Eh.
Kwa hiyo nilivimba kesho yake kafika shule na wadanganya watu kwamba nimeng'atwa na dondola.
Ikawa balaa.
Kwa hiyo
Ila umepigwa kitasa.
Ah,
nimepigwa kitasa kwa sababu hicho
Umeona bwana Yohana? Mapenzi haya.
Bana mapenzi si wajua tena mambo ya kubalee haya.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Aise, kwa hiyo hapo huwezi kusahau hilo tukio. Ndio maana mpaka leo umetuhadithia, si ndio?
cha shule hicho siwezi kukisahau hicho.
Lakini hapo kuna somo hapo watu wabidi wajifunze, si ndio?
Yeah.
Aise, nashukuru kwa muda wako. Nilikuwa na rafiki zangu hapa tumpigie kwa ufupi story za TBT Throwback Thursday. Sasa nikukaribishe katika channel yangu hapo, hakikisha umelike, hakikisha umecomment pia, ukipenda nani mwingine awepo katika kipindi kijacho, hakikisha umesubscribe na tukutane katika kipindi kijacho.
Okay, kujeza.